Tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa inapanga njama ya kumuua kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu kwa kumwekea sumu mshtakiwa huyo. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa Julai 3 ya mwaka huu 2025 na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, serikali imetoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa hizo, ikisisitiza kuwa hazina ukweli wowote. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amefafanua kuwa Antipas Lissu ambaye anatajwa na wanaharakati hao nje ya nchi na pia katika taarifa ya chama chake cha kisiasa anakabiliwa tu na mashtaka mahakamani. Mbali na mashtaka ya uchochezi, Lissu pia anakabiliwa na shtaka la uhaini ambalo halina dhamana na kama akikutwa na hatia adhabu yake ni kunyongwa. Taarifa ya Msigwa inasema kuwa Lissu anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa mahakamani. Ameongeza kusema kwamba, na hapa namnukuu, serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliye gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote, mwisho wa nukuu. Awali taarifa hizi zilianza kuenea katika mitandao ya kijamii na baadaye chama chake cha Chadema kikatoa tamko kuelezea wasiwasi kuzihusu. Msemaji wa Chadema Brenda Rupia amezungumza na mwandishi wa BBC Sammy Awami hapo awali.
Tumeona kiripoti, lakini pia tumeona mbunge wa bunge la Ulaya anaitwa McAllister akizungumzia tetesi hizi. Sasa tumeona sisi kama chama hatuwezi tukaendelea kupuuzia jambo ambalo linazungumzwa na watu wengi. Leo ukisikia kwamba kuna taarifa rumors wanasema kwamba Lissu naye wanataka maisha yake, sio taarifa za kupuuza, na tunataka umma wajue kwamba kuna mpango huo. Hatuna uhakika kama ni za kweli, lakini hatutazipuuza. Sisi tumetoa tahadhari, tunategemea mamlaka itekeleze jukumu lake.
Mwanahabari wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia taarifa hiyo mchana kutwa na sasa naungana naye mubashara kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Awami, tufahamishe mpaka sasa kipi kipya kimejitokeza kuhusiana na taarifa hii ya madai ya kumpa sumu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu?
Roncliffe, kama ulivyosema hapo awali ni kwamba serikali imejiweka mbali na taarifa hizo kwa sababu kwa kweli ziliibua wasiwasi tangu jana wakati zinazunguka kwamba Lissu ambaye yuko gerezani hivi sasa mikono ya mamlaka hiyo, kwamba kuna uwezekano kuna njama za watu au kikundi cha watu kumpatia sumu. Kwa hivyo tamko hilo la serikali kwa namna moja au nyingine limeweka sawa angalau kwa upande wa pili ambao wanadhamana kwa kweli ya kumshikilia Lissu.
Mpaka sasa kuna taarifa zozote kutoka kwa watu ambao wamezungumza na Lissu kibinafsi kujua hali yake?
Mpaka jioni hii nilizungumza na chama, msaidizi wake, lakini pamoja na wakili pia. Na wote walikuwa bado wanaendelea kufuatilia kwa karibu, kwa sababu utafahamu, kwa sababu yupo gerezani, si mtu ambaye anaweza kuonekana kirahisi na mara kwa mara. Kwa hivyo wengine kwa wengi ni mpaka ifike mwisho wa wiki, lakini kwa mawakili wake ni mpaka katikati. Lakini hata hivyo tunafahamu kwamba hata yeye hawakuwa na uhakika kwamba hata yeye ana taarifa hizo, kwa sababu taarifa hizo inawezekana zikawa hazijatoka ndani ya gerezani, lakini kama ulivyosema awali ni kwamba zilionekana kwenye mitandao ya kijamii tu. Kwa hivyo walimjulisha kwamba watakwenda kuzungumza naye kutaka kujua kama anafahamu chochote, na kama afahamu basi wampatie taarifa, lakini kama anafahamu basi aseme kwa kina yeye anafahamu nini kutoka hapo alipo.
Kwa kawaida mfungwa wa hadhi ya juu kama vile Tundu Lissu anapokuwa gerezani, ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba yupo salama?
Ni jukumu la gereza, na hata mapema pia msemaji wa gereza alizungumza na vyombo vya habari vya hapa Tanzania na akahakikisha kwamba wao wanapomshikilia mfungwa si tu wa hadhi ya juu kama ya kwake, lakini mfungwa yoyote yule wanakuwa na dhamana ya usalama wake. Na msemaji akasisitiza kwamba katika historia ya Tanzania hakuna tukio kama hilo limewahi kutokea kwamba mfungwa akadhuriwa kwa namna hiyo ambayo inasemekana kwamba kuna njama kwa Lissu. Lakini kwa wasiwasi wa watu wengine ni kwamba tunazungumzia mtu kama Lissu ambaye miaka kadhaa iliyopita alikutana na masaibu ambayo wengi hapa Tanzania hawakutarajia kwamba yanaweza kutokea kwa mwanasiasa kama yeye. Kwa hivyo wasiwasi umekuwepo, lakini magereza yamesisitiza kwamba wanashikilia wafungwa wote salama na hasa yeye, na kwamba hawajui na wanasisitiza kwamba atakuwa salama akiwa mikononi mwao.
Taarifa hizi zimepokewa vipi? Kwa sababu taarifa hizi kwanza ziliibuliwa katika mitandao ya kijamii. Je, Watanzania katika mitandao ya kijamii mpaka sasa wanasema nini kuhusiana na madai haya?
Ni mseto wa mawazo kwa kweli na hisia. Maanake wapo ambao Wana wasiwasi kwamba itakuwaje ikiwa ni kweli. Siku za huko nyuma zimekuwepo taarifa za watu kadhaa ambao wametoa taarifa zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna hiki ambacho kinatarajiwa au kimepangwa kufanyika, na kwa namna moja au nyingine hivyo vitu vimefanyika. Kwa hivyo wanaoamini taarifa kutoka mitandaoni kwa namna moja au nyingine wamekuwa na wasiwasi huo, lakini kuna baadhi ambao wanakuwa na wasiwasi kwa sababu kwa kweli mitandao ya kijamii imejaa taarifa za kila aina. Kuna nyakati taarifa zinakuwa za kweli na nyakati zingine si za kweli. Kwa hivyo ni mseto kwa kweli wa mawazo kwamba ikiwa ni kweli au si kweli, lakini kama chama chake kilivyosema ni kwamba wasingependa kupuuza taarifa kama hizo, na hasa pia kwa mwanasiasa kama yeye ambaye amekuwa na historia kwa kweli ya kukutana na masaibu ambayo yalihatarisha maisha yake.
Shukran sana mwanahabari wetu Sammy Awami akitupa tathmini ya kina kuhusiana na taarifa hizo.